Yo, ladies and gentlemen, bwana naitwa Ost WW Suchi Mtumbaya, askari moja kutoka Dar es Salaam East bwana TV zote bwana, tumekuwa tunamgombania Ringo.
Naam.
Swali.
Shwari bwana, mzuka kabisa.
Mambo anaenda.
Tunashukuru Mungu kiukweli.
Toka nikuwe na mwana Ringo ipo kimo iko iko.
Naam.
Ringo bwana, mbona ukui bwana Ringo bwana, tuje siku Ringo bwana ukue Ringo.
Swala hilo litokee siku moja ukamuulize mama. Siku moja ukamuulize mama.
Kwa nini ukui?
Kwa nini ulitafuta baba mfupi?
Bwana Ringo tumekuona, mimi sitaki kusema Ringo alipotea kwenye game ya industry ya comedy.
Naam. Naam.
Ringo alikuwa unamuona kwenye tamthilia tofauti tofauti, kwenye comedy za wenzake tofauti tofauti ambazo walikuwa wanamshirikisha.
Mm. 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 Naam.
Lakini leo hii Ringo anarudi mwenyewe kwenye comedy ambazo anaandaa mwenyewe na mwenyewe anakuwa kama ndo main steering.
Mm.
Ringo, umejipanga vipi 2022 kutokana umeona machache wenzako walikuwa wanafanya, sasa hivi unaingia kufanya wewe.
Mm. Mm.
Umeona kasoro za wenzako walikuwa wanafanya, sasa hivi unaingia kufanya wewe. Na tunaona comment za Watanzania, tunahitaji nini, tunataka nini?
Mm.
Wewe umepanga nini kutufanyia sisi Watanzania tu Fred mwa bwana Ringo karudi kwenye industry kinoma noma?
Mm. Kwanza nimepanga kitu kizuri na kikubwa, na labda niseme tu ukweli, wenzangu bado niko nao, ila wao walikuwa na mikataba Mkojani pamoja na Tin White, lakini bado tupo pamoja, na kuja peke yangu ina maana nimekuja kufanya style tofauti. Unajua hata ukienda kwenye makundi ya wanamuziki wengine utakuta huyu anafanya jambo lake sababu na baadaye anafanya kwenye kundi. Kwa hiyo mimi nimeamua kufanya mwenyewe, na kama vile Masantura naye atafanya mwenyewe, umeshaelewa? Lakini baadaye tunakuja tunafanya collab moja, lakini hakuna ubaya wote. Lakini pia mimi nimejipanga kuwaonesha mashabiki kipaji changu kama Ringo anaweza kufanya akiwa mwenyewe.
Watu walikuwa waamini Ringo kabisa kama anaweza kusimama mwenyewe. Pia mimi naweza kana prove Ringo ni msanii wa kwanza kufanya comedy akiwa mwenyewe.
Naam. Naam. Ni kweli, ni kweli.
Ringo ni msanii pekee aliyowafundisha watu bana, kumbe mnaweza kuchukua wasanii wengine ambao wasiojulikana na kuingiza kwenye game wakafanya vizuri.
Mm. Naam. Naam.
Lakini leo hii ukimwona Ringo utamwona Mkojani.
Mm.
Kwa nini hatuoni watu wapya tena kama kipindi kile kuna wasanii wengi unawaibua wewe, lakini sasa hivi hatuwaoni hicho kitu hatukiona?
Naam. Mm. Mm. Wanaogopa kusubutu, lakini sisi tunamkaribisha mtu yoyote kuweza kufanya kazi. Yoyote yule tunamkaribisha. Na wapo je, kuna hizi kazi zinazotoka kama unavyoona, kama Mkojani vile anafanya kazi na Chumvi Nyingi, wakina Baruti, wapo tunawainua wadogo zetu. Kama mimi niko na wakina Masai, kuna wadogo zangu mapacha, wote tunawainua wote.
Industry imekuwa ngumu sana comedy. Tunatamani siku moja tufike kimataifa na sisi tujitangaze bwana, la tuna wasanii wetu wa kimataifa wa comedy.
Mm. Mm. Mm.
Hatuje kuona hata mmoja kusubutu zaidi marehemu Kanumba kwenye movie serious na alijaribu kusubutu.
Mm.
Ringo, wewe unaona tunakwama wapi, tunafeli wapi kufika next level?
Mimi ndo nimesubutu sasa, ndo maana nasema kesho kwenye akaunti yangu ya Ringo Mwarabu waone nini mimi nakifanya, ili kusudi tufanye connection hata kwa nchi hizi za jirani. Wajue ninafanya, pengine wanatuona lakini hawajui nini tunakifanya. Ndio maana wenzetu wanamuziki kidogo kwenye nyimbo mistari yao kidogo wanachanganya na lugha. Kwa hiyo sisi wengine tusiojua Kiingereza sasa tunakuwa tunachanganya pale raza pale kimya kimya ile. Kwa hata mtu asiyojua Kiingereza anakuwa anaona pale. Kwa sababu mimi sijasoma sana.
Bwana Ringo, umeisha darasa ngapi? Sababu kila kitu kinatamani kuona Kiingereza tufike kimataifa. Vipi baba?
Mimi la 7-1.
7-1.
Mm.
Kwa mfano Ringo, umekutana na mzungu sasa hivi anakufundisha jinsi gani ya kuact tough, unabidi sasa wewe umjibu ile bwana straight, bwana Ringo wewe, mimi nakwambia kwa Kiswahili sasa.
Mm. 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 Mm.
Bwana Ringo wewe, mimi nataka sasa hivi ucheze sing hapa au unakimbia.
Mm. Mm.
Sasa wewe unaanza kumjibu vipi wewe?
Mm. Lani naijua.
Eh?
Lani naijua. Unajua kila Mtanzania anajua maneno 300 ya Kiingereza. Kila Mtanzania kuyaunganisha ndo nashindwa. Kwa sababu hata ukienda Ulaya ukiambiwa go unajua kabisa huko kukimbia. Sio goli la kufunga, go ya kukimbia. Ukiambiwa bwana uko njaa unaweza kumuelekeza tu angry. Ana huyo jua anataka kula. Kulala utamwambia tu sleep. Ah, huyu anataka kulala. Sijui umeelewa sijui. Kwa hiyo unashindwa tu kuziunganisha. Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo tu.
Bwana Ringo aishaye kusubutu kugombea.
Mm.
Alitamani kuwa mheshimiwa siku na aingie bungeni, mambo yawe safi.
Mm.
Hivi ulipata kura ngapi?
Ah, mama alinikataza nilishia njiani.
Kura ngapi vile Ringo?
Ah, mama alinikataza nilishia njiani.
Lakini ulisubutu.
Ah, nilisubutu, aliogopa nitalogwa.
Kitu gani kilikusukuma mpaka ukatamani kusubutu kugombania au ulisubutu kujaribu na kutamani siku moja uwe mheshimiwa kwa darasa la 7 na watu wakashindwa kukuamini kwenye sehemu yako wewe ulipokuwepo? Pia wajumbe unawaambia nini?
Msukuma yule kasoma yule.
Nani?
Msukuma mbunge mwenyewe anasema kabisa la 7 yule. Ubunge unajua kusoma na kuandika.
Hilo basi.
Ndugu zangu, kwanza kabisa awali ya yote, kwanza mimi niwashukuru, lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa yote, kwa sababu leo hii bila Mwenyezi Mungu wote tusingekuwepo hapa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni mtu wa kumshukuru sana. Mimi nishukuru kwa hilo, lakini pia niwashukuru wazazi wangu kwa kuweza kunilea vizuri mpaka kufika hapa, ingawa baba yangu bahati mbaya, lakini wote wamenilea vizuri. Mambo ambayo nataka nizungumzie leo ndugu zangu ni mambo mawili.
Kwanza, jambo la kwanza ambalo nitakalolizungumza ni kuhusiana kwa nini mimi nilikaa kimya siku zote. Najua mashabiki zangu wengi walikuwa na kiu kujua mbona Ringo amekaa sana kimya. Lakini jambo la pili pia nitalizungumzia juu ya ujio ambao mimi nakuja sasa hivi, nitakuja na kitu gani, lakini mengine ataongea bwana director au meneja wetu. Nianze na hili la kwanza, kwa nini nilikaa kimya? Unajua siku zote dunia inazidi kubadilika kila siku, nadhani wenyewe mnaona. Hata tukija katika upande wa mziki, wale wanamziki waliokuwa wanaimba zamani tofauti na wanavyoimba sasa hivi. Lazima kila siku msanii ubadilike, uweze kujiongeza. Na maoni pia mashabiki zetu kila siku, jamani tunataka hiki, tunataka hiki. Kwa hiyo lazima mtu ukae kimya, kama ile kauli ya wahenga wanavyosema siku zote, unavyomuona kobe ameinama chini, sio kama amekaa kimya, bali anatunga sheria. Kwa ina maana maoni ya kukusanya ya watu, lakini pia na sisi kuangalia utandawazi unavyokwenda, nikaamua kutulia mimi kama Ringo kuangalia nini nije nacho. Kwa hiyo tayari mpaka sasa hivi mpaka tumeitana hapa, ina maana tayari nimejipanga vya kutosha, na ukimya wangu nilivyokaa nilikuwa natafakari nini nije nacho, ili Watanzania sasa wakiona tumetoa kazi wajue kweli hawa mabwana walikaa kimya, wametoa kazi kubwa. Lakini kazi ninazozilenga sasa hivi si Tanzania peke yake. Nataka nilenge mpaka nchi za wenzetu huko. Nadhani nikiongea hivi mnanifahamu vizuri. Ina maana kazi nitakazokuja nazo sasa hivi, ina maana hata mtu akiwa nje ya nchi atakapoangalia kumwangalia Ringo, hata kama haelewi lugha ya Kiswahili, lakini aweze kunielewa nini mimi nafanya. Kwa hiyo nimejipanga vya kutosha. Kwa hiyo style ninayokuja nayo sasa hivi ni kama Mr Bean. Nadhani Mr Bean mnamjua. Kwa hiyo nitakuja na style ambayo ya kutokuongea, yani tunaita mime. Tayari hivyo vitu tunavyozungumza sasa hivi viko tayari. Najua mashabiki wana kiu sana ya kutaka kujua, na wengi wanajua hivi vitu vitapatikana wapi sasa hivi. Mimi sikuwahi kufungua YouTube, lakini sasa hivi nimefungua YouTube. Kwa ina maana hizi kazi zangu nyingi, asilimia kubwa sana mtaanza kuziona kupitia YouTube. Kwa hiyo wakae tayari, nimejipanga na vitu viko vizuri sana. Na kingine pia niweze kuwagusia mashabiki zangu kuhusiana na wafanyakazi wenzangu, nadhani au ndugu zangu, Tini White, Mkojani, Maufundi, Bwana Masantula hapa Magoma ya Mpwita. Kuna kipindi watu walikuwa mashabiki wanakaa wanasema, hawa mabwana wana ugomvi mkubwa sana, ndio maana tuwaone kwa nini Mkojani yuko na Tini White. Kwa hiyo leo hii tumeamua kuweka wazi kwa nini tulikuwa tumekaa kimya. Mkojani na Tini White walikuwa wanafanya kazi peke yao kwa sababu sisi tunaenda kimikataba. Kwa hiyo wenzetu wao walikuwa wamepata mkataba katika kampuni inaitwa Geo Film. Kwa hiyo walikuwepo pale wanafanya kazi zao, ina maana walichukuliwa wawili. Kama mnavyoona kwenye kampuni zingine, mfano huko labda Wasafi, hamwezi mkachukuliwa wote sometime. Kwa hiyo wao walikuwa wamefanya kazi zao pale, lakini mwisho wa siku sasa hivi wamemaliza mkataba wao. Kwa hiyo mkae mkao wa kula, tayari tushafanya korabo ya watu wote kama mnavyoona hapa. Kwa hiyo hizo kazi pia mashabiki mtaziona pia kupitia kwenye YouTube zetu. Kwa hiyo mkae mkao wa kula. Kwa hiyo nimejaribu kuzungumza pia kuwatoa wasiwasi, kuona namna gani tumejipanga, lakini kuona namna gani sisi hatuna ugomvi, tupo kitu kimoja. Kwa hiyo ndugu zangu, nimewaita hapa niwaeleze haya yote niliyoyaeleza ili mjue kama sisi tumejipanga na tupo tayari.
Na hata kwa wale wa upande wa CD, wapenzi wa CD
Ehe. Mfano wale sasa mashabiki zetu wale ambao wanapenda CD, kuna wengine maana hawana simu.
kuanzia mwezi wa pili mwishoni.
Kuanzia mwezi huu wa pili hapa katikati au mwishoni, CD zetu zote zitapatikana kwenye kampuni inaitwa Geo Film. Kwa hiyo hapo kazi zetu watazipata hapo, tukiwa crew zima lile ambao mlikuwa na wasiwasi.
Kiwa wote.
Kwa sababu wahenga wanakwambia siku zote hata ukiwa mfupi vipi huwezi ukajificha kwenye majani ya maboga. Kwa hiyo sisi tumejipanga ndugu zangu. Kwa hiyo pia nyinyi waandishi wa habari ni watu muhimu sana kwenye tasnia yetu. Sana tena sana, ni watu muhimu sana kwa sababu bila nyinyi hakuna sanaa. Kwa hiyo tunategemea ujumbe huu utafika kwa wananchi, ndio maana tumeitana hapa. Kwa hiyo mimi nawapenda. Kuna kampuni pia niwagusie kidogo. Kuna kampuni iko nje ya nchi natarajia kufanya nayo kazi, lakini siwezi kuzungumza, atazungumza meneja hapa, yeye ndo atagusia. Lakini YouTube yangu mimi inaitwa Ringo Mwarabu. Kwa wale mashabiki zangu kuanzia kesho Nitaanza kuweka hizo clip ambazo nimezitaja kuanzia kesho. Muda wowote nitaanza kuposti. Kwa hiyo wakiingia pale kwenye channel yangu ya YouTube wataandika tu Ringo Mwarabu. Tunahitaji sana support yenu, lakini pia msisahau kusubscribe kwa sababu mtapo subscribe pale mtatutia nguvu na sisi wengine. Oh jamani, nawapenda sana. Karibu Brother Kevi.
Pamoja sana.
Yeah. Kwa hiyo kama mnavyoona Brother Kevi amekuja pia kutusupport. Mimi siwezi kumzungumzia mtu, nimejizungumzia mimi mwenyewe kwa kusoma jinsi ilivyo. Kwa hiyo ina maana wenzangu pia nao wamesoma kwa wao kwenye kichwa chao nini wafanye. Kwa hiyo mimi nimeona mabadiliko fulani hivi niyafanye na niongeze, lakini Ringo atakuwa yule yule kama alivyosema meneja hapa. Ringo atakuwa yule yule kwa sababu tunapokutana wote wanne ama kuna kazi zingine za filamu zitaendelea kama zilivyo, lakini kimataifa lazima tuongeze. Ndio maana unaona hata kwenye mziki wanaimba Kiswahili, lakini then wataimba Kiingereza kwa ajili ya kujitangaza. Kwa hiyo hakuna kitu kibaya. Wale mashabiki wanaopenda Ringo kuongea watapata raza, lakini pia kimataifa watapata raza. YouTube, na mimi nimefungua YouTube, ina maana nitakapofanya kuna kazi zingine kama hizi za movies, ndio nitaendelea kama kawaida, na maana watapitia kuziona kwa Masantula zipo naongea kama kawaida, na maana watu wa nje ambao wanapenda Kiswahili, na tutaendelea kukuza Kiswahili, lakini pia kujiongeza, lazima kuna nchi ziongeze, kwa sababu kesho na kesho kutwa mnaweza mkaona mimi nafanya kazi na haki na ukwa. Ndio maisha hayo. Kwa umri unaenda.
Swali lingine?
Salamu kwa Masantula. Naam.
Tumejipanga na tunawashukuru kwa support yao na pia tunawashukuru kwa uvumilivu wao ambao wametuvumilia. Wangekuwa wengine wangekuwa washatutupa, lakini kila siku maoni yao yanatutia nguvu na sisi kukaa kutafakari ili tuweze kuwapa kile kitu kilichokuwa bora. Wawe na matumaini na sisi. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu, aangalie kwa jicho lingine katika tasnia yetu, azidi kutupigania ili sanaa yetu iende mbele zaidi. Kwa hiyo na pia niwashukuru waandishi wa habari pia kwa kupoteza muda wenu, kwa sababu nyinyi, bila nyinyi hakuna sisi. Kwa hiyo mzidi kutusapoti, msituchoke kabisa kabisa. Masantula atakapoongea, mimi ningependa awakaribishe wasanii wenzetu wamekuja kutusapoti nao wazungumze chochote.
Ya, nadhani sisi wote ndio maana tunasema sisi wote ni kitu kimoja, wote la kuongea.
Na
Yaani sio tu kusupport, yaani huyu nimetoka naye Magomeni, mshikaji wangu, ndugu yangu tangia enzi ya utoto, imeishia hapo. Jamani, nawapenda sana, nimekuja kumsupport ndugu yangu. One love. Tuko pamoja.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana. Brother Kevi.
Unatumia laini gani?